Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma awridna hawdahu wa la taftinna ba'dahu, isqina biyadika ash-sharifa sharbatan la nadma'u ba'daha abada. Allahumma akhrijna min ash-shakawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Allahumma ya nur tanawwarat bin-nuri wa nuri fi an-nuri nurika ya nur. Ilahi inna al-hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayyan. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu mawlaya labbani. Ansaka ya rabbi fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu al-fahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Ilahi ana waqifun bibabika lialudha bijanabik, fala tatrudni min rihabika, aqbilta tawbati fa uhanni'a nafsi, am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Ilahi subhanak qatratun min fayd judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi ana abduka dha'ifun wa anta rabbul mustad'afin, wa anta rabbi ila man takiluni, ila ba'idin yatajahhamuni, am ila aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Ilahi ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala an-nas. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila ba'idin yatajahhamuni, am ila aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu, la sharika lahu, la wazira lahu.
لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وقال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها السادة الكرام الأعزاء، ما زال وما برح أقص عليكم عن قصص أنبياء الله، ولقد حدثتكم فيما مضى عن سيدنا هود عليه الصلاة وأزكى السلام. Katika wiki iliyokwisha nilimaliza kukusimulieni habari ya Sayyidina Hud alayhi salatu wa azka salam, na tuliona mwisho wao watu wa Hud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipeleka kimbunga kikali. Walipoona aridhun mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridhun mumtiruna, wanasema wingu la mvua yetu. Mtume wao akawaambia bal huwa mastajaltum bih, hapana, hiyo sio mvua, bali hiki ndo kile mlichokuwa mnakiharakiza kije. Faatina bima taiduna in kunta min as-sadiq, ndo hichi rihun fiha adhabun alim, huo ni upepo ndani yake kuna adhabu yenye kuumiza. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, upepo unadamirisha kila kitu kwa amri ya Allah jalla jalaluhu. Kila kitu kimedamirika kutokamana na upepo mkali ule, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema upepo ule sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Usiku zilikuwa 7, mchana ni 8. 7 layalin wa thamaniyata ayyam husuma, wako kwenye ile adhabu, wanateswa, upepo unawapiga kulia, unawapiga kushoto, unawapiga kulia, unawapiga kila shay'in tudammiru bihadhihi rih, kila kitu kimedamirika kwa upepo mkali huu. Ikawa sasa vichwa vile vyao vinakatwa na upepo ule, kichwa kinaanguka kama vile kilele cha mtende kinavyokatika na kuanguka kwake. Ndiyo namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa anawafanya watu wa Ad, qaumu Hud. Wako wapi? Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka ambao yuko zake Makka anafanya da'wa, walikuja Makuraishi wakakaa kikao. Makuraishi wanajadiliana nini wamfanye Muhammad. Katika mijadala ile akatoka bwana mmoja anaitwa Khalid, au anaitwa Walid ibn al-Mughira, maarufu anaitwa Abul Walid. Huyu bwana akasema, saufa ati Muhammad, mimi nitamwendea Muhammad, wa ukallimuhu ala ma alladhi jaa bihi yushghiluna, na nitazungumza naye kile alichokuja nacho yeye kinatushughulisha, nitazungumza naye. Akatoka Abul Walid na akamfuata Mtume, fakallamahu, akamsemesha maneno mengi sana Mtume. In kunta turidu malan au jahan, ikiwa unataka mali au jaha, fasal ma shi'ta sanu'tika ma tasha, sema unavyotaka wewe tutakupa.
Wa in kunta turidu imraa, ikiwa unataka mwanamke, fakhtar min ayi babin au min ayi baitin sawfa nakhtubu liajlik, ukitaka mwanamke tutakuposea. Sema Muhammad, la tusabbi alihatina, kubwa tunalolitaka usitukane miungu yetu, wanusfihi uqulina, na ukatufanya sisi hatuna akili, waaba alihatina, bali kuitia aibu miungu yetu. Kwa hiyo sema unachokitaka, sisi tutakwambia au tutakufanyia. Njoo katika suratu Fussilat, Mtume alipomwona kamaliza akamwambia, afaraghta ya Abul Walid, umemaliza ewe Abul Walid? Katika suratu Fussilat Mwenyezi Mungu akatueleza namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibizana nao. Sikiliza haya maneno, yalikuwa ni maneno makali ambayo kama angelikuwa ana dhikra basi angeliufuata na kukamilisha Uislamu pale ambapo palibakia. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Mtume haya ndo alikuwa amemjibu baada ya Abul Walid kusema maneno mengi. Sasa Mtume haya ndo anamjibu aya za Qur'an. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana 'amilun. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailun lilmushrikin alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil-ardi i'tiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa hifdhan dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqata mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Mahalla shahid, alipoisikia aya hii Abul Walid aliondoka pale, humum wa ghumum tamla fi jasadi, humum yani wasiwasi, shaka, majekejeke yamejaa kwenye mwili wake, mbio anakimbia. Alipoisikia aya fa in a'radu, Muhammad, kila ulicholetwa nacho wao wakakipinga, wakakidharau. Faqul, waambie haya maneno, andhartukum, nakupeni onyo. Andhartukum sa'iqata, ninakupeni onyo lile lililowapata katika adhabu, mithla sa'iqati Adin wa Thamud, kama lililowapata watu wa Adi na Thamud. Walifanywa nini watu wa Adi na Thamud? Idh ja'atuhum rusulun min baini aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah qalu law sha'a rabbuna la anzala malaikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun.
Walipoletewa risala, wamepelekewa mtume, mitume wakawaambia msimwabudie asiyekuwa Allah, nyinyi Mola wenu ni mmoja tu. Thamudi na Adi hawa walikuja kusema maneno haya, lau shaa rabbuna, angelitaka huyo Mola wetu unayetuambia wewe Ad, unayetuambia wewe Hudi, lau shaa rabbuna la anzala malaikatan, angelileta malaika, fa inna bima ursiltum bihi kafirun, kwa kile ambacho mmetumwa nacho nyinyi kwetu sisi hatukiamini, tunawaambia ni makafiri tu wakubwa nyinyi. Fa amma adun fastakbaru fil ard. Sikiliza watu Adi hao ambao tushamaliza kuwasoma wiki iliyomaliza. Watu Adi walifanya kiburi katika ardhi. Fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Wakawa wanasema, washafanya kiburi chao, alafu wanajipiga kifua, man ashaddu minna quwwa. Tunakumbuka kwamba kanu kathiran ma yaskununa fil khiyam, walikuwa wanapenda kuishi katika mahema, lakini walikuwa hawakutani na sakhra illa banuha bunyatan adhimatan, walikuwa wakiliona jiwe wanatengeneza jabali au wanatengeneza jumba kubwa, walakin la yaskununa biha, lakini hayo majumba yenyewe wala hawaishi ndani yake. Wao wanayajenga tu majabali yale, mawe yale kwa majengo makubwa marefu yenye kupanda juu. Basi walikuwa wanajipiga kifua wakisema man ashaddu minna quwwa, nani katika sisi mwenye nguvu kutushinda? Awalam ya'lam anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawatambui watu wa Ad kwamba Mungu aliwaumba wao ana nguvu zaidi kuliko hata wao? Wakanu biayatina yajhadun, wanazikanusha aya za Allah jalla jalalu, wanazikanusha. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayamin nahisat linudhiqahum adhab alkhizyi fi alhayati ad-dunya wal adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Mwenyezi Mungu anasema nikaupeleka upepo mkali, fa arsalna alaihim rihan sarsaran, upepo mkali ukiwapiga, fi ayamin nahisat, katika masiku maalum ambayo tumewapiga ndani yake, linudhikahum adhab alkhizi, waonje ukali wa adhabu fil hayati dunya, tena kwenye maisha ya dunia, wal adhabu alakhirah, na hiyo adhabu ya huko siku ya kiyama wanapokuja huko tena, Mwenyezi Mungu anasema akhza, ni inaumiza zaidi kuliko hata adhabu hiyo aliyowapa hapa, wa hum la yunsarun, hapa kutokea yeyote wa kumnusuru, hakuna yote aliyenusurika katika adhabu ile. Hawa ni watu wa Ad, wameangamizwa vikali. Sasa leo hebu tuangalie watu wa Thamud. Watu wa Thamud hawa ni Waarabu. Hud na Thamud ni watu wa Kiarabu na ni Arabu al-Ariba. Zamani kulikuwa kuna aina mbili za Kiarabu, kuna Arabu al-Ariba na Arabu al-Mustaghriba. Arabu al-Ariba alladhina ma ashu min qabli Ismail, wale ambao waliishi kabla Nabii Ismail, wale walikuwa wanatumia lugha ya Kiarabu inaitwa Arabu al-Ariba. Lakini alladhina ashu ba'da Ismail, wale waliokuja kuishi baada ya Ismail, kile Kiarabu chao kilikuwa kinaitwa Arabu al-Mustaghriba. Kwa hizo zilikuwa ni aina mbili za Kiarabu kwa wakati huo. Sasa hawa walikuwa ni Waarabu. Tukumbuke kwamba watu wa Hudi walikuwa wakiishi baina Oman wa Yaman, katikati pale walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf, na nikasema kwamba Ahqaf hili ni Jabalur Ramli ambalo kinapatikana katika sehemu inaitwa Hadramut kule Yaman, na ni kitongoji kidogo tu katika hiyo sehemu ya Hadramut. Hadramut ni mji mkubwa na leo umeendelea sana mji huo. Kwa hiyo ndani yake pana mji unaitwa Ahqaf, ambapo ndipo hapo alikiishi Sayyiduna Hud alayhi salatu wa azka salam. Lakini Sayyiduna Saleh yeye alikuwa anaishi sehemu inaitwa Hijri. Sehemu inaitwa Hijri hii ipo katika sehemu inaitwa Tabuk kule bara Arab. Kuna sehemu inaitwa Tabuk. Kwa hiyo katika sehemu ya Tabuk, baina ya eneo lile kuna sehemu inaitwa Hijri. Marra bihi Rasulullah fi ghazwati Tabuk. Hapa sehemu mtume alipita katika vita ya Tabuk, alipita hapa.
Kwa hiyo sasa hawa Waarabu ambao waliishi nao Mtume wanajua hadithi za kutosha kuwahusu watu wa Ad na kuwahusu watu wa Thamud, kwa sababu ni Waarabu wenzao. Na ndiyo maana ilikuwa ni wepesi sana yule bwana anaitwa Walid ibn al-Mughira kuogopa baada ya kusikia hii aya, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqata mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Wakikanusha, wakikaidi, wakikataa, waambie na wapa onyo na tahadhari kama lile ambalo liliwafika Thamudi na Ad litakuja kuwakumba wao. Kwa hiyo hofu ile kwamba watu waliishi fi sab'ati layalin wa thamaniyati ayamin husuma, yani siku saba siku nane wanapata mateso ya kupigwa na upepo. Kwa hiyo wanatambua hali ile iliyotokea. Alikimbia Walid ibn al-Mughira. Basi aliporudi kwa Makuraishi wenzake wakasema, laqad arsalnahu ila Muhammadi, tulimpeleka yeye kwa Muhammad, biwajhin alladhi khairun alladhi jaa bih, amekwenda na uso ambaye sio ambao kaja nao sasa hivi. Abu Jahli anasema maneno haya. Alipofika Abu Walid akasema, ya jamaa, da'uhu Muhammad wa shanahu, mwacheni Muhammad na mambo yake. Da'uhu wa sha'nuhu, yeye na mambo yake Muhammad mwacheni. Wallahi andhartukum, na kuonyeni na nakukingeni ya kwamba alla yusibakum alladhi sami'tu min rasul min Muhammadi, lisije likakusibuni lile nililolisikia kutoka kwa Muhammad. Wakamwambia, wewe kama usharogwa na Muhammad, sisi hatusikilizi kauli yako. Walid ibn al-Mughira, kaa pembeni, umeshindwa. Akasema da'uhu, au anasema if'alu ma shi'tum au isna'u ma shi'tum au isna'u ma badalakum, basi fanyeni mnachojisikia, lakini kitakachokukumbeni kutoka kwa Muhammad, wallahi hicho hamtokuja kuuliza kwa nini kiliwakuta. Huyo alikuwa ni kafiri mkubwa, akaogopa lisije likakuta likaja likatokezea jambo kubwa kama lile ambalo lilipata ndugu zao waliopita kabla yao. Kwa hiyo watu hawa wa Thamud walikuwa wanaishi, kuna sehemu inaitwa Hijri pale bara la Arab, katika sehemu ya Tabuk. Sasa pale palikuwa panaishi watoto wawili wajukuu wa Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wa azka salam, na ni wajukuu wa Sayyiduna Hud katika riwaya. Mmoja anaitwa Judham Thamud. Huyu Judham Thamud yeye ndio asili ya hichi kizazi cha Thamud, Judham Thamud, na mwingine anaitwa Judais. Hawa ni ndugu, Judham Thamud pamoja na Judais ni watoto wa bwana mmoja anaitwa Abir ibn Iram ibn Sam. Abir ibn Sam au ibn Iram ibn Sam ibn Hud, ibn Nuh alayhi salatu wa azka salam. Kwa hiyo Abir ibn Iram ibn Sam. Iram tunakuja kumpata huyu ni kizazi cha Sayyidina Hud alayhi salatu wasalam, ni katika mababu wa Sayyidina Hud. Kwa hiyo ni pale pale ukoo unakwenda katika watu wale wale. Iram tuliwasoma, Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sawa. Kwa hiyo Iram ni huyu Hud. Kwa hiyo Iram ibn Sam ibn Nuh alayhima wa ala nabiyina salatu azka salam. Kwa hiyo hawa watoto wawili ambao ni Judham ibn au Judham Thamud pamoja na Dudais ndio sababu ya kupatikana kizazi kinachoitwa kizazi cha Thamud. Kwa hiyo tukapata ndani ya kizazi hichi mtoto anaitwa Saleh. Nabii Saleh babake anaitwa Ubaid, Saleh ibn Ubaid. Babu yake anaitwa Asif, babu yake Nabiiullah Saleh anaitwa Asif. Alafu jina lake likaendelea likafika mpaka kwa bwana mwingine anaitwa Ubaid ibn Habir, Ubaid ibn Habir ibn Iram ibn Sam ibn Nuh alayhima wa ala nabiyina salatu wa azka salam. Kwa hiyo Saleh ndani yake utamkuta Hud, ndani yake utamkuta Nabiyullah au utamkuta Nabiyullah Nuhu. Nayo hiyo imekwenda Ibn Mutawashil, Ibn Lamek, Ibn Mutawashilakh, Ibn Khanukh, Ibn Imekwenda mpaka kwa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wa azka salam. Kutoka Nabii Adam mpaka Nabii Saleh ni takriban imekatika karne 1000. Kutoka Nabii Nuhu mpaka Nabii Adam, au kutoka Nabii Adam mpaka Nabii Nuhu ni karne 10. Bali kutoka Nabii Adam mpaka Nabii Saleh alaf qurun, takriban karne 1000. Karne 1000 zimekatika katikati yake mpaka kufikia hii Nabiyullah Saleh. Nabii Saleh ni mtume wa Allah ambaye alikitabiriwa sana kwa tabia nzuri alizokuwa nazo dhidi ya kaumu yake, na watu walikimpenda sana Nabii Saleh mpaka walimpa majina mazuri sana. Saleh rajulun karim, Saleh rajulun halim, Saleh rajulun rashid. Katika kaumu yake walikimpenda kwa sifa hizi nzuri. Ma abada al-asnam mundhu miladihi ila mautihi, hakuwahi kuabudia sanamu kutokea amezaliwa mpaka amekufa. Hakuwahi kuabudia sanamu. Na ndio Mwenyezi Mungu anavyoandaa mitume, anawapa chuki ya kuwachukia masanamu. Mtume wakati ana umri wa miaka 12 alipoenda zake katika ardhi ya Sham, walipita katika ardhi moja inaitwa Basra. Walipofika zao Basra pale walimkuta Bahira. Yule Bahira alipokuwa anatizama msafara ambao ni wa Makuraishi unakwenda zao Sham, akamwona Ibnu Sabii wa min fawqiha au wa fi fawqiha ghamamatun tadhilluhu indama ishtaddat harri shams. Anampata kijana mdogo, juu yake kuna kiwingu kinatembea na yeye kila jua linapokuwa kali. Faalima annahu nabiyun musta'id, akajua huyu ndio yule mtume anayeandaliwa. Basi akaukaribisha msafara ule kwa ajili ya chakula, watu wakakaribia kwa kula na kunywa. Basi yule Bahira akitizama katika wale aliowakaribisha, yule mtoto mdogo ambaye kualika watu wale ni sababu yake, hakumkuta. Akatoka nje akamkuta huyo kijana mdogo amewekwa kwenye luggage, mizigo ile, kambwa asimamie. Basi Bahira akamfuata, ambaye alikuwa ni mtume wetu Muhammad, akamwambia uqsimu billata wal uzza. Bahira anamwambia Mtume, uqsimu billata wal uzza man anta, na apa kwa Lata na Uzza, wewe ni nani? Kijana yule akasema, la takhlufni billata wal uzza fa inni la akrahu shay fi dunya bughdahuma, usiniapie mimi kwa Lata na Uzza, hakuna kitu nimekichukia kwenye dunia hii kama ilo Lata na Uzza. Mtume na umri wa miaka 12 bado ni mdogo, lakini ana chuki kubwa sana ya hayo masanamu yanayoitwa Lata, Uzza, Manata, Thalithata wa halumma jara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachokifanya kwanza, dharaba fi qulubihim inkari al-asnam, anapiga katika mioyo yao Mwenyezi Mungu hawa mitume kuwachukia masanamu. Kwa Nabii Saleh alionyesha chuki dhidi ya masanamu, ingawa chuki hiyo hakuidhihirisha hapo kabla ya kupewa risala. Na baada ya muda Allah jalla jalalu akamteua Nabiyullah Saleh kuwa ni mtume wao. Sikiliza sasa kilichotokea. Allah anazungumza katika Qur'an, wa ila Thamud akhahum Saliha, na kwa hao watu wa Thamud mtume wao ni Saleh. Watu wa Thamud mtume wao ni Saleh. Aliwaendea baada ya kuwa tayari kishaletwa kwa risala. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu nyinyi, nimekuja kwenu, nimetumwa kwa risala. Sasa ninachokuombeni mumwabudieni Allah jalla jalalu, hakuna mola mwingine zaidi ya yeye. Haya mnaoabudia haya, tamathilu allati antum laha akifun, ni nini cha ambacho mnakiabudia? Si lolote, si chochote mbele ya Allah. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna ushahidi kwamba hiyo ni miungu. Munazozana tu baina ya miungu yenu.
Huyu ni mungu wa jua, huyu ni mungu wa mwezi, wa mvua, wa chakula. Mnazozana tu katika hilo, lakini hakuna ushahidi kuwa hiyo ni miungu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Huyo Allah yeye ana sifa hii, huwa anshaakum min al-ardi wasta'marakum fiha, yeye ndiye aliyekuishisheni, yani yeye ndiye aliyekupeni maisha na yeye ndiye aliyekuneemesheni akakupeni afya na uzima na nguvu. Fastaghfiruhu, mtakeni msamaha. Hichi kitendo cha kuabudia masanamu asiyekuwa yeye Allah, mmekosea sana, mtakeni msamaha kwa Allah. Inna rabbi qaribun mujib, fastaghfiruhu watubu ilayhi, mtakeni msamaha na mtubu kwake. Yeye Allah yupo karibu na ni mwenye kujibu. Sikiliza maneno aliyokuwa amemwambia. Haya ndio maneno nilikuwa nataka uyazingatie. Qalu ya Salihu, wakasema ewe Saleh. Qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwa, ewe Saleh, ulikuwa kwetu ni kijana mwenye kutarajiwa. Qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ulikuwa mwenye kutarajiwa kabla ya hapa. Atanhana an an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Sikiliza maneno anamwambia, atanhana, leo hii wewe tulikutarajia labda unaweza ukawa ni kiongozi wa hii miungu yetu, lakini kumbe leo hii atanhana an alihatina an na'buda au an na'buda ma ya'budu abauna, yani unatukataza sisi tuache kuabudia kile ambacho baba zetu walikuwa wakiabudia. Wa inna, na sisi, wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, tuna mashaka sana na kile unachotuitia nacho, hiyo dawa yako, huo ulinganizi wako, hicho ulichokuja nacho, tuna mashaka nacho mno. Saidina Nuhu aliwahi kuambia watu wake maneno haya, anawaambia qala ya qaum, enyi watu wangu nyinyi, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa'ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Nyinyi watu wangu nyinyi, munaonaje kwamba mimi nimeletwa kwa bayana na nimepewa rahma kwa Allah jalla jalalu kutoka kwake? Nyinyi mnafumba macho yenu, mnadhani nitakulazimisheni katika hili na wakati nyinyi mnachukia. Nabii Nuhu alikuwa akiwaambia watu wake maneno haya. Basi nao anamwambia wa innana la fi shakki mimma tad'una ilayhi murib, sisi tuna mashaka na kile ambacho unatuambia kwamba ndiyo haki, hatuamini sisi kutoka kwako huu Saleh. Sikiliza, na maneno yale yale aliyosema Nabii Nuhu yamefanana kabisa na aliyosema Nabii Saleh. Qala ya qaum, enyi watu wangu nyinyi, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allahi in asaitu fama tazidunani ghayra takhsir. Anawaambia, mnaonaje kwamba mimi kwenu nimekuja na bayana na haki kutoka kwa Mola wangu na amenipa yeye rahma kutoka kwake yeye. Nani mnadhani atakayeninusuru mimi ikiwa nitamuasi?
Kwa sababu la shaka nyinyi mkibakia katika dhalal, katika upotevu wenu, yuadhibukum Allahu biadhabin khizyin wa adhabin alim, Allah atakuadhibuni. Sasa mimi faman yansuruni, nani atakayeninusuru mimi min Allahi in asaituhu, kutoka kwake Allah, nikimuasi, nikisha kumuasi, nikisha kufanya ibada zenu mnazozipenda nyinyi na mnazozitaka, mnadhani nani wa kunusuru? Fama tazidunani ghaira takhsir, sio ni chochote mnachonizidishia zaidi ya kunizidishia hasara tu nyinyi, hasara tu ambayo ndio mnaiona nyinyi mnanizidishia. Watu wa Hudi, watu wa Saleh. Turudi katika suratu Al-A'raf. Allah jalla fi'ala anatuambia Nabii Saleh anawaambia watu wake, mwabudieni Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika imekujieni bayana kutoka kwa Mola wenu. Hii ni bayana kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Wakamwita Saleh, wanasema wenye kusema kwamba fadaahum au fadaa qauma Saleh umamun minhum, wakawaita watu wa ummati mzima au watu wa sehemu yote ile wakaitwa pale. Thumma da'u Saleh, kisha wakamwita Nabiyullah Saleh. Yani hawa ni mala'un min ahli Thamud, ni wale viongozi katika watu wa Thamud. Kwa hiyo wakamwita Saleh, wakamwambia ya Salehu, ewe Saleh, in kunta tadda'i annaka nabiyyun min Allah au annaka nabiyyan min Allah, ikiwa unadai wewe ni mtume kutoka kwa Allah, ikiwa wewe unadai utume kutoka kwa Allah, wa anta ghairu muftarin bi, tena humsingizii Mungu kwamba wewe ni mtume, kama ni mtume kweli. Fahadhihi sakhra, unaliona hili jiwe hapa, fahadhihi sakhra, hili jiwe hapa, faj'aluha lana naqa, lifanye hili jiwe kwetu liwe ni ngamia. Au faakhrijuha naqa, mtoe ndani ya hili jiwe ngamia. Saufa nu'minu bik, tutakuamini wewe. Ukishafanya hivi tutakuamini Saleh. Akawaambia, araaitum in ajabtum ma talabtum atu'minuna bihaqqan, kweli mkiitikiwa kile ambacho nyinyi mnakitaka mtaniamini? Wakasema ndio. Akawaambia, saufa ad'u Allah biwajhi ma talabtum bihi, nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nyinyi mmekitaka, kisha muwe na imani katika hilo. Fasalla rak'atayn, Sayyidina Saleh akasali rakaa mbili. Fadaa Allah, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yakhruja fiha au an yakhruja min hadhihi as-sakhra naqa, atoke katika lile jiwe ngamia. Tena huyo ngamia ana awe na sifa zao, sifa wanazozitaka wale mabwana. Ngamia huyo awe tawila tu, awe ni mrefu kweli kweli, alafu awe ushara, awe ni mjamzito, alafu awe ni wa kike huyo ngamia, yani awe ngamia jike. Alafu ngamia huyo wakataja wanasema faausafuha min sifatiha, wakatoa sifa nyingi sana, wanatuha min natiha, wakamtajia mambo awe vipi vipi vipi, mambo mengi sana huyo ngamia anavyotakiwa. Tupate adhan tumalize bakia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo Sayyiduna Saleh akawaambia, mimi nitafanya mnalolitaka. Fasalla Saleh rak'atayn, Nabii Saleh akasali rakaa mbili. Fadaa Allah an yakhruja fiha au min hadhihi as-sakhra, akamwomba Mwenyezi Mungu amtoe katika lile jiwe naqatun ushara, Ngamia atakayekuwa mjamzito, tawilatun, awe ni mrefu kidogo, jamilatun, tena iwe la yura alaiha min athari, asionekane na athari zozote. Unajua mitume wengi sana wamepewa challenge hizi, wengi sana, akianzia yeye Nabiyullah Saleh ndio mtume wa kwanza kuambiwa kwamba kama wewe ni mkweli tutolee katika kitu kile pale kitu fulani. Nabii Saleh alikuwa ni mtume wa kwanza, wakafuata mitume. Lakini miongoni mwa mitume ambao waliambiwa hayo pia Nabiyullah Isa. Nabii Isa alifuatwa na hawariyina wake wakamwambia, waidh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas samaa takunu ma'idatan minas samaa qala ittaqullaha in kuntum mu'minin qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha minash shahidin. Saleh, Isa, hivi Mola wako ana uwezo wa kuiteremsha meza ya chakula kutoka mbinguni mpaka ardhini huku, tukala sisi tukatulizana nafsi zetu tukazidi kukuamini wewe Isa? Nabii Isa anawaambia ittaqullaha in kuntum mu'minin, nyie muogopeni Mungu kama mna imani kweli. Sisi tunataka tule Isa, tuteremshie. Wakaleta hoja nyingi sana pale mbele ya Isa. Isa anawaambia ittaqullah fi talabi rizq wala tad'u Allah rizqan min indihi, msiombe kwa Mwenyezi Mungu riziki moja kwa moja, bal ud'u Allah rizqan min indihi yarzuqukum min haythu la tahtasibu, atakuruzukuni pesa na nyinyi wenyewe na hesabu maalumu. Sasa mwacheni Allah, yeye anajua mahala pa kutoleeni riziki zake, lakini sio kutoka mbinguni moja kwa moja. La tad'uhu min qibali sama, msiombe kwake kutoka mbinguni moja kwa moja. Wakasema sisi tunataka tule, na kama hutofanya hivyo hatukuamini. Nabii Isa ikabidi asali rakaa mbili, fasalla rak'atayn ya lihusnihima wa ya litamamihima almutmainnain alkhashi'atayn. Baada kusali rakaa mbili alilia kwelikweli katika sijida, analia sana Sayyidina Isa. Alipomaliza namwambia, ya Rabbi, kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani, mangapi mambo ya ajabu nimekuomba na ukanipa. Ya Rabbi, ad'uka hadhihi, hili nakuomba, hili ninakuomba niteremshie. Walakin inni a'udhu bika an takuna anzaltaha ghadaban wa sakhatan, najikinga isije kuwa mwenye kuiteremsha meza hiyo kwa ghadhabu na kwa kuchukia. Mimi najikinga na chuki zako na ghadhabu zako. Mwenyezi Mungu anamwambia inni munazziluha alaikum, naileta hiyo meza. Ikaja meza ya chakula mpaka baina yao. Haya, kaeni kitako mle. Wale mabwana wakaanza kuleta hoja, subiri kwanza Isa, kuna samaki huyu, huyu samaki huyu kweli alikuwa ni samaki au muujiza? Hebu tukuombe kitu kimoja kabla ya kuanza kula. Anaweza Mungu akamhuisha huyu? Akaambia yeye, jamaa, ma hadha, anasema laisa hadha talabtum inda Allah, sio hili mlilolitaka. Talabtum at-ta'am arzaqakum Allah, mmetaka chakula Allah kisha kuleteni. Kwa hiyo kuleni kila alichokupeni Allah jalla jalalu, wastaghfiruhu washkuru la, mumtake msamaha na mumshukuru kwa neema hii. Wakasema si hatuli chakula mpaka samaki awe mzima. Basi Nabiyullah Isa akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Allah, fa ahyihi, mpe uhai. Yule samaki akawa mzima. Basi namna aliyokuja yule samaki alikuwa na meno makubwa, kabiru asnan wa kabiru ainain, yaghdu kaannahu laythu adiya, anaunguruma kama simba yule samaki. Waliogopa wote, basi tumeamini, tumeamini, arudi katika hali yake. Akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mrejeshe hali huyu kama alivyokuwa katika hali ya kawaida. Samaki akarudi katika hali ya kawaida.
Basi baada ya kitendo kile Nabiyullah Isa akamwambia kaeni sasa tukae tule. Wale mabwana wakasema hatuli chakula ambacho aliyepika hatumjui, hatukili hichi. Wakakiacha chakula kile wakaenda zao. Allah aliwafanyia sayyarahum ila alkhanazir, akawageuza nguruwe wote wote, kawafanya kuwa ni nguruwe. Subhanallah. So wameomba kutoka kwa Allah, wamepewa, alafu tena wanaanza kuleta kejeli, wanaanza kuleta dharau. Mungu kawageuza kuwa nguruwe wote. Waliopona ni ummati Muhammad tu ndo hakupata adhabu. Walipokuja kwa mtume wakamwambia, ya Muhammad, shuqa lana alqamar in kunta nabiyya haqqan, kama wewe ni mtume kweli uchane ule mwezi. Nikiuchana mtaniamini? Tutakuamini Muhammad, uchane. Sawa. Mtume anasali rakaa mbili, akamwambia ya Rabbi, ulete mwezi. Mchana ukaondoka, ukaletwa usiku, ukaletwa mwezi. Fashaqahu Allahu bishiqqatayn, Mungu kauchana mara mbili mwezi ule. Shiqqatun ala jabalin qa'qa'a, shiqqatun ala jabalin safa, kipande kule kipande huko. Basi urejeshe Muhammad, urejeshe mwezi kama ulivyokuwa. Ukarejeshwa mwezi ukawepo katika hali yake. Haya, juu yenu kuamini. Wakasema hatukuamini mpaka waliokwenda mashamba warudi, isije umeturoga macho yetu hapa. Waliokwenda shamba kule warudi, waliokwenda mashambani wakasubiriwa warudi. Waliporudi wakaulizwa, mmeona kuchanika kwa mwezi? Wakasema tena tukaajabika kweli kweli, tumeona hiyo hali, lakini fadhaa tupate ilikuwa ni kubwa, kipande kimeanguka kwenye ulima wa Qaqa na chingine katika ulima wa Safa, hili jambo likatufadhaisha. Wakasema uchawi wa Muhammad unaendelea, sio sisi tu wa karibu, hata waliokuwepo huko hawapo, washarogwa na yeye Muhammad. Hawakumwamini, wakaondoka pale. A'radu jami'an, wote wakamdharau, wakampinga, wakamtwatwa. Naam, ndio ile iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Yani wamesema uchawi unaendelea. Sasa mitume wamefanyiwa hayo. Sasa na yeye Nabii Saleh anaambiwa vile vile, kama wewe ni mtume kweli, mtoe ngamia katika hili jiwe. Akamwambia mimi namtoa. Akamtoa. Baada ya kumtoa akamwambia maneno haya, hadhihi naqatullah, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu. Lakum aya, kwenu nyinyi ni miujiza. Mmeomba iwe ni miujiza, kwa hiyo imekuwa ni miujiza, lakini mtambue huyu anatoka kwa Allah. Fadharuha taakulu fi ardillah, mwacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mwacheni, msimfanye chochote. Anapopataka kula mwacheni ale. Wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim, musiende mkamdhuru, mtakuja kupata adhabu yenye kuumiza mkimfanyia chochote. Na mkiona alama hii na hili mlilolithibiti hapa, mujue ya kwamba ni neema kutoka kwa Mola wenu. Basi wadhkuru, tambueni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, kumbukeni Mwenyezi Mungu kakupeni nafasi ya kuihodhi ardhi baada ya watu wa Adi. Watu wa Adi wameondoka, nyinyi Thamudi mmeirithi ardhi. Wabawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta. Mwenyezi Mungu kakurithishieni hii ardhi, kakupeni nyinyi hii ardhi, alafu akakupeni na vyepesi katika ardhi hii, qusuran, majengo, watanhituna min aljibali buyuta, katika majabali mnajenga, katika majabali munajenga majumba mbali mbali. Na wao walikuwa wamepewa hii neema ya nguvu kama waliopewa watu wa Ad, na wao walikuwa na uwezo wa kujenga majabali kuyafanya kuwa ni majumba. Wakaambiwa fadhkuru ala Allah, zikumbukeni hizo ni neema za Mola wenu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msifanye ufisadi katika hii ardhi, msifanye ufisadi.
Unajua kile kitendo alichokifanya Nabii Saleh cha kutoka kwa yule ngamia, aslamu akthar min bani au min ahli Hijr, wingi wa watu walisilimu, wengi katika miongoni mwa malau min ahli Hijr, miongoni mwa viongozi katika watu wa Hijri walisilimu, waliingia katika Uislamu, wakaukubali Uislamu na wakamkubali Nabii Saleh. Lakini kuna baadhi yao wakakataa, wakasema hatumkubali hata kama kafanya miujiza tuliomwambia ailete. Hao walikuwa hawakukubali, wakasema haya maneno: qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakasema baadhi ya viongozi ambao walikuwa na kiburi katika watu wake, lilladhina istud'ifu liman amana minhum, kwa wale watu ambao washajidhalilisha kwa Isa, kwa Saleh, miongoni mwa walioamini. Ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih, ina maana nyinyi mnatambua kwamba huyu Saleh ni mtume kweli kutoka kwa Mola, kaletwa na Mola wake. Nyinyi mmeweka yakini kwamba ni mtume kweli. Qalu, wakasema hawa mabwana watu wenye viburi, inna bima ursila bihi, innama ursila bihi mu'minun. Walisema hawa mabwana walikuwa na imani. Qalu, wakasema inna bima ursila bihi mu'minun, hakika sisi kile alicholetwa nacho huyu Saleh tumemwamini. Sasa hapa ndo wakasema hawa watu wenye viburi. Qala alladhina istakbaru, wakasema mabwana hawa wenye viburi vyao, inna billadhi amantum bihi kafirun, sisi kile ambacho mmekiamini nyinyi kutoka kwake tumekikanusha, ni muongo Saleh, huyu ni mchawi tu, hana lolote, na tutamfanyia vitimbi, tutamfanyia vitimbi Saleh. Wakasema tutamhami Saleh kadri ya uwezo wetu, vyovyote tutakavyoweza tutamhami Saleh. Saleh anawaambia, aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, yani nyinyi munakataa haki kwa sababu tu ameletwa mtu anayetokana na nyinyi kuja kukuonyeni. Wadhkuru, hebu kumbukeni nyinyi, idh ja'alakum khulafa, Mungu kakufanyeni kuwa munaihodhi ardhi, mumeimiliki ardhi. Baada ya yote yale yaliyotokezea kwa ndugu zetu waliopita, bado hamjaweka yakini katika haya. Nyinyi mnaweka tu kwamba huyu Saleh ni katika sisi, ni katika yote haya ya nini nyinyi? Sasa maneno yale wakamwambia, kama una chochote Saleh tuletea. Ajitana linaabudu Allah wahda, umekuja unatuambia tumwabudie Mungu mmoja, wanadhara ma kana yaabudu abauna, alafu unatukataza sisi tusiabudie walichokuwa nakiabudia baba zetu. Faatina bima taiduna in kunta min as-sadiqin, lete basi hicho ambacho unatuambia kwamba mtakipata hiyo adhabu kali ikiwa sisi tutafanya chochote kile ambacho hakitaenda kuwa sawa katika lile ambalo umekuja nalo. Akawaambia, basi kama ni hivyo, qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, nyinyi wachache nyinyi mmeshapata adhabu ya Mungu na hasira zake nyinyi. Atujadilunani biasma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, yani nyinyi mnanijadili mimi kwa hii miungu yenu ambayo mmeita nyinyi na baba zenu na babu zenu. Ma nazalallahu biha min sultan, hakuna ushahidi wowote kwa hii ni miungu. Fantadhiru inni ma'akum min almuntadhirin, subirini na mimi niko hapa hapa, tunasubiri pamoja. Kile ambacho mnataka kije mtakipata. In naqulu i'taraka ba'du alihatina bisu'in, wewe utakuwa umesibiwa mabaya sana na miungu yetu, wamekulaani wewe Saleh miungu yetu. Qala inni ushhidu Allah, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu, washhadu anni bari'un mimma tushrikun, tena shuhudieni mimi niko mbali na hiyo miungu yenu, haijalaani hiyo, mimi siye. Min dunihi fakiduni jami'an, kwa asiyekuwa Allah nifanyieni vitimbi mnavyovitaka nyinyi. Thumma la tunzirun, tena wala msisubirie, fanyeni mnavyotaka, si mshahidi mtanifanyia vitimbi, fanyeni. Subhanallah, hadhihi naqatullahi lakum aya, Huyu ni ngamia wa Allah, nyinyi kwenu ni miujiza tu. Fadharuha, muacheni, taakul fil ardi, ale katika hii ardhi, wa fi ardi llahi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala tamusuha bisu'in fayakhudhakum adhabun qarib, mtakuja kupata adhabu kali mkimgusa kwa mabaya. Subhanallah. Sasa pale katika ile ardhi ya Hijri, katika ardhi ya Hijri hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi katika Qur'an? Msikilizeni Allah Jalla Jalaluhu anaposema, wa idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala alalamin atutrakuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين. Hapa ndipo nilipokuwa napataka. Baada ya yeyote alikuwa kayafanya kutoa yule ngamia pale, wakimwambia kwamba wewe ni katika wachawi. Ma anta illa basharun mithluna fa'ti biayatin in kunta minas sadiqin. Wewe kwanza ni kama sisi, sisi na wewe ni kitu kimoja, wewe ni sisi, sisi ni wewe. Kama Mungu angelitaka angelileta malaika, lau shaa rabbuna la anzala malaika, angelileta malaika kutoka kwake, lakini mbona akakuleta wewe? Fa'ti biayatin, lete hiyo miujiza yako, lete ayo unatuambia mtaadhibiwa, mtaadhibiwa, in kunta minas sadiqin, kama wewe salih ni katika wakweli. Qala hadhihi naqatullah, akawambia sawa, huyu ngamia huyu mumsimguse, huyu ngamia ni wa Mungu. Kama mnataka kije kile mnachokitaka, mguseni huyu ngamia. Hadhihi naqatullah, huyu ni ngamia wa Allah. Subhanallah. Na tena Mungu alivyomleta ana nasibu kutoka kwetu, hajaja tu bure bure. Laha shirbun wa lakum shirbun yawmin ma'lum, huyu ana siku atakunywa maji, ana siku nyingine atakuachieni nyie munywe. Kwa hiyo siku atakunywa yeye huyu ngamia maji ya kisima kizima, halafu kuna siku nyingine atakuachieni nyinyi munywe. Kulikuwa kuna kisima pale katika ardhi ya Hijri. Kwa kisima hichi kiacheni anywe maji yeye siku moja, siku nyingine mtakunywa nyinyi. Wala tamassuha bisu, na kuhadharisheni na tena msimguse. Fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, itakuja kukupeteni adhabu siku ya kuumiza, yani siku hiyo, siku kubwa ambapo adhabu zake zitakuwa sio za kawaida. Subhanallah. Maneno mingi sana wakamwambia, lakini wapi, hawakumsadikisha, hawakumkubali na wakamkanusha. Katika ardhi ile palikuwa pana takriban watu 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi katika Qur'an, angalia katika suratu An-Naml, walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allaha fa idha hum fariqan yakhtasimun qala ya qaumi lima tastajiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana, enyi watu wangu nyinyi, mbona munaharakiza sana mabaya kuliko kutenda mema?
Yani mnaharakiza sana kuacha kutoka katika hii kheri ambayo mimi ninakuiteni, bado mnaharakiza kile chenu cha ubaya. Kwa nini? Laula tastaghfiruna Allah, hebu mtakeni msamaha Mola wenu, la'allakum turhamun, Mola wenu atakurehemuni. Qalu, wakamwambia haya maneno, tayyarna bika wa biman ma'ak, tutakufanyia vitimbi wewe, tutakufanyia vitimbi wewe na hao waliokukubali Saleh. Qala ta'irukum inda Allah, akawaambia vitimbi vyenu hivyo vinatoka kwa Mungu. Bal antum qaumun tuftanun, nyinyi ni watu wa fitna sana, nyinyi ni mtihani kweli kweli. Sasa basi, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, palikuwa pana watu takriban 9, mmoja akiitwa Khudfun, mwingine akiitwa Aqarib. Wametajwa takriban wako 9 idadi yao. Walikuwa ni watu ambao mufsiduna fil ardi, walikuwa na ufisadi kweli kweli, ni watu ambao wakorofi katika ardhi ile ya Hijri kwa wakati ule, hawakuwa na kheri maana yake. Ndio maana Allah anasema wala yuslihun, hawakuwa na kheri hata moja. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Wakasema taqasamu billah, huku wakiwa wameapa, lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi, tutamlaza huyu kwa shida yeye na watu wake, yule ngamia wake tutamchukua na tutamghariki, tutammaliza, tutamuondoa, tutamchinja, alafu tutasema hatukushuhudia kuangamizwa kwake huyo, wa inna lasadiqun. Tena tutasema hivi, ni kweli tunasema haya maneno, hatukushuhudia kuchinjwa kwa huyu ngamia. Wa makaru, wakafanya vitimbi vyao, makran wa makarna, vitimbi vilikuwa ni vikubwa, lakini Allah anasema na sisi tukafanya vitimbi kweli kweli. Tena makran, anasema wa makarna makran wa hum la yashurun, na sisi tukafanya vitimbi vingine vikubwa ilhali hawalitambui hilo. Fandhur kaifa kana aqibatu makrihim, angalia vitimbi vyao vilivyokuwa. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, tuliwadamirisha na watu wao wote kwa pamoja. Njoo katika Suratu Hud anasema vipi Allah? Fa'aqaru naqa, wakamchinja yule ngamia. Wamemfuata usiku, wamemuona, wakamchukua. Fa'aqaruha, wakamchinja. Fa'aqaru naqata wa'atau an amri rabbihim, ile amri ya Mola kwamba huyu mwacheni ale katika ardhi, msimfisidi, msimghariki, hawakufanya, wamekengeuka. Waqalu ya Salihu, alafu akaja kumwambia Saleh, i'tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, tushamchinja ngamia wako, lete sasa hicho ambacho umetuambia tutakipata, kama wewe kweli ni katika mitume wa kweli, lete. Njoo katika Suratu Shams. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratu Shams? Anasema maneno mazito sana katika Suratu Shams. Kadhabat thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Ile adhabu ya kwamba mtakuja kupata kishindo kikubwa cha adhabu ya Mwenyezi Mungu, hawakuwa wanaogopea lile, wao walichukulia tu ni wepesi wepesi, wakafanya nini? Kadhaba thamudu bitagwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata Allah wa suqyaha. Huyu ni ngamia wa Allah na yeye ndo anamnyesha.
Fakadhabu, wakamkadhibisha Saleh, faaqaruha, na wakamchinja yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum, Mungu akawadamdamisha, akawapa vitimbi vikubwa kweli kweli kwa kile ambacho walikifanyia katika madhambi. Subhanallah, watu wa Thamud hao. Mwenyezi Mungu anawasifu vipi katika Suratul Fajr? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Sifa zao walikuwa wanatengeneza yale majabali yale katika kila wadi, kila bonde walikuwa wanachukua majabali wanachonga juu yake, linakuwa jiwe au jumba kubwa. Watanhituna min albuyuti qusuran au buyutan, wanachonga yanakuwa majabali makubwa. Sasa zile ni kiburi, neema zile walizopewa wao wanaona kama wamezipata kwa nguvu zao, kwa sababu zao, kumbe kuna Allah. Sasa sikiliza kilichowapata watu wa Thamud. Mwenyezi Mungu anasema faakhadhatuhum as-sa'iqa au faakhadhatuhum ar-rajfa. Ukaja rajfa ni ukelele, sa'iqa, ukelele mkali mno. Faasbahu fi darihim jathimin. Subhanallah, wako kwenye majumba yao, katika yale majumba yao walikuwa wamejenga yale, wapo ndani wote yani tukisema jathimin, wapo katika hali ambayo haitambulikani, baina alhayy wal maut, wanaumia. Manake katika masikio yao kulikuwa kunatoka damu kali, inatoka katika mapua zao inatoka damu nyingi mno, vinywani mwao wanatoka damu. Mungu alikuwa anawaua kitlan kitlan, shay'an shay'an, tilwan tilwan, kidogo kidogo Mungu alikuwa anawaua. Jathimin fi darihim jathimin, wameuawa kinyama mno. Allah ndiye aliwaua katika hali hiyo. Subhanallah. Njoo katika suratu Hud, angalia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya. Fa'aqaruha faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmiidhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi darihim jathimin. Sikiliza hili neno lililokuja, ka'an lam yaghnu an ka'an lam yaghnau fiha. Subhanallah, ka'an lam yaghnau fiha, kama vile hawakuwa hata kuwepo, kama si chochote, yani kimya. Umekuja tu kelele, umewachukua, umewamaliza wote, kana kwamba hakuwahi kutokea chochote. Ala inna thamuda kafaru rabbahum, Thamud wamemkufuru mola wao. Ala bu'dan li Thamud, wawe mbali watu hawa wa Thamud. Walaqad jaat rusuluna, walitujia mitume wetu tukawapelekea wakawakadhibisha, lakini sisi tukawaambia ninyi kuweni salama, mitume kuweni salama, salama, tumekunusuruni na vitimbi vyao, na wao bu'dan liqaumi Thamud, wawe mbali watu wa Thamud, kama walivyoambiwa bu'dan liqaumi Ad, wawe mbali watu wa Ad, na wao wameambiwa maneno yale yale. Subhanallah. Hii ni ishara dhahir kuonyesha kuwa hawa walikuwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa wao wamezipinga, wamezidharau, wakawa wanasema haihata haihata lima tuadun, hayawi hayawi aliyokuahidini Saleh, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu lahu bimab'uth wama nahnu bimab'uthin in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba wama nahnu lahu bimuminin. Hatumwamini Saleh, na haya ni maisha yetu tu ya dunia, tunaishi tunakufa, hatufufuliwi, hakuna chochote tutakipata. Wallahi asbahu fi darihim jathimin, wamepigiwa kelele, damu zimewatoka. Katika suratu Ma'arij, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi katika suratul Ma'arij kama sikosei, naam, suratul Haqqa, kadhaba Thamud wa 'adun bil qari'a fa amma Thamud fa uhliku bit taghiya. Subhanallah, kadhaba Thamud, wamekadhibisha watu wa Thamud.
Wa Ad bilqari'a, kwa kishindo kikubwa sana wamekadhibisha hawa Thamud na Ad. Fa amma Thamud, hawa watu wa Thamudi hawa, fa uhliku, tuliwagharikisha, tuliwaangamiza, bitaghiya, kwa ile tabia yao ya kuchupa mipaka, kwa tukawapelekea ukelele mkali. Wa amma Ad, ama watu wa Ad, fa uhliku birihin sarsarin atiya, wao tuliwapelekea upepo mkali uliowakumba kumba na wote wakamalizika. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuone ya kwamba neema za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Baada ya Nabiyullah Saleh atafuata Nabiyullah Ibrahim, na huyu ndio atakuwa mtume ambaye atafuata katika wiki inayofuata biidhnillah. Hadithi yake mtume katika hii sehemu ya Hijri alipita katika hii sehemu inaitwa Hijri katika ardhi ya Tabuk, alipita hapa. Basi mtume alipopita pale akawaambia sahaba zake, haya haya, kimbieni, hariku, fanyeni haraka, hariku, tupiteni haraka. Fa inna fi hadha almakan min athari Saleh, hizi ni sehemu za athari ya Saleh. Wala tashrabu ma'an fi hadha albi'r, wala msinywe maji katika kisima hichi. Inni akhafu an yamassakum adhaban kama massukum min adhabin alim, naogopeni kisije kikakupateni kama kilichowapata watu wa Thamud. Ondokeni haraka, wanapita mbio wakipita sehemu hiyo. Na mimi nimepata nafasi nilipokwenda safari yangu kule, tukafika katika sehemu hii ya Tabuk na sehemu hii ya kisima hiki. Eneo tumeonyeshwa tu kwamba hapa ndiko ambapo kaumu Thamud ambapo waligharikishwa ghalum majaa. Ni sehemu kubwa imewekewa uzio kuonyesha kwamba pale mahala pana athari kubwa. Sasa hivi kwa na nyinyi mkipata nafasi nendeni, na ndio maana kila siku nakwambieni, yeyote mtu akiamua kufanya ibada ya hija na anataka hilo, basi anaweza taka niona na mimi nipo katika taasisi yetu falillahi alhamdi, inaitwa Tauhid Network Development, na mimi pale nina nafasi yangu katika taasisi hii. Ni watu ambao wanaishi chini ya haram. Nakumbuka tulikuwa karibu sana na haram, yani msikiti mtukufu Masjidi Haram pamoja na ile hoteli tulikuwa tunaishi, ilikuwa unatembea dakika 15 20 ushafika katika Masjid Haram. Basi nikawa natafuta watu wengine, nikaona wanaishi mbali kwelikweli, watu wengine wanakuja na mabasi. Kwa hiyo mtu ambaye anahisi ana hali na ile kutamaushwa kuishi karibu na haram, nimeona miongoni mwa taasisi ambazo zinaishi karibu na pale, basi hii Tauhid Network Development inaishi karibu sana na pale. Kwa hiyo mimi nakuita Muislamu, fanya ibada ya hija, na Mwenyezi Mungu katuhusia ibada hii tuifanye sisi sote. Lakini pia leo nimefurahi sana hapa katika majlisi hii, yuko baba yangu mzazi, falillahi alhamd, ni neema kubwa. Yuko hapa leo kanitembelea baba yangu, amekuja kusikiliza darasa ambazo zinaendelea. Kweli kijana wake anafanya kazi ama anakwenda kupiga kelele? Wasalimie babangu, wasalimie. Huyu ni babangu mzazi, na yeye ndo alionipa jina la Musaddiq. Akanambia kun musaddiqan la mukadhiban, kuwa msema kweli usiseme uongo. Sasa miongoni mwa haki ni hizi. Na yeye babangu alikuwa ni mtu wa darsa kubwa sana.
Wangu sitasimama tena. Jina lake la bwana kanipa Mwenyezi Mungu. Tangu kabla sina nia ya kuoa, jina la bwana lilikaa kwenye kichwa changu, sijaoa kabisa, lakini lilikaa kwenye kichwa changu kusafiri kusafiri, ninapokwenda kusafiri, ninapokwenda kusafiri, mpaka Mwenyezi Mungu akanipa fursa nikaoa. Baada ya kuoa, Mwenyezi Mungu akaja na mtoto wa mwanzo akamrehemu wa kiume, basi akanipa jina lile alonipa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamjalia hali ilikuwa, na kila siku nakuja kumwomba dua azidi zaidi hapo. Na
Huyo ni babangu mimi mzazi, falillah. Watu wengi walikuwa wanaona sijui mimi labda babangu sijui Othman Maalim. Hapana, hapana. Watu wengi mimi wananiambia wewe babako, mimi babangu ni babangu mzazi. Anajivunia sana. Babangu alikuwa ni mudarrisi mkubwa, kasomeshwa na walimu wengi, lakini miongoni mwao Mwalimu Chichi maarufu mitaa ya Miembeni, kamsomesha babangu.
Msomesha vingi na alikuwa anatoa darasa nyingi sana. Akaniambia sasa hivi nimefika mtu mzima, vitabu vangu vyote chukua wewe, na vyote nimevichukua mimi vitabu vyake vyote. Ana vitabu vingi sana mzee wangu, vyote nimevichukua mimi. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watoto wema kwa wazee wetu. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-din wad-dunya wal-akhirah waqdi jami'a hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.